Ukiwapuuza wengine na kuwajali wengine, majawabu yake yatakushangaza. Kila wapiganaji waliposhinda vitani, mfalme aliwapa zawadi. Kitendo hiki kilimuumiza sana mkata majani ya farasi. Mkata majani akavunjika moyo kwa kuwalisha farasi vizuri. Jamaa walipokwenda vitani waliteketezwa wote kwa sababu farasi walikwenda vitani na njaa. Kumbe hakuna mbwa binadamu. Karibu sana kwenye online TV yetu, ni kuombe kama bado hujasubscribe hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa moja wa wafuasi wetu kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Mapema ya hii leo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemtaka mshindi wa shindano la urembo Tanzania Miss Tanzania kwa mwaka 2019 Sylvia Mbembwa kuhakikisha anakuwa balozi mzuri wa kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini, shughuli za maendeleo zinazofanywa na serikali na ishi kwa kuzingatia utamaduni wa Watanzania. Waziri Mkuu ameyasema hayo bwana leo alfajiri pale jijini Dodoma alipokutana na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe na waandaaji wa shindano la Miss Tanzania pamoja na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na watatu wa shindano hilo la Miss Tanzania kwa mwaka 2019. Waziri Kassim Majaliwa ameyazungumza mengi sana alipopata wasaa wa kukutana na jopo hilo jijini Dodoma. Miss Tanzania lazima awe mbunifu na awe na uelewa mpana katika masuala mbalimbali zikiwemo jitihada zinazofanywa na serikali katika kuboresha maendeleo ya wananchi kama kuhamasisha elimu hususani kwa watoto wa kike ili waweze kutimiza ndoto zao. Lakini pia Miss Tanzania anatakiwa kuitumia fursa hiyo kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini, shughuli zinazofanywa na serikali katika kukuza uchumi pamoja na kuhamasisha wananchi washiriki katika kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia amempongeza Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mwakyembe kwa namna anavyoratibu shughuli mbalimbali katika wizara hiyo, kwa kuwa hata katika sekta ya michezo viwango vimeanza kuonekana. Waziri Mkuu amesema serikali inaunga mkono masuala ya michezo na inapenda kuona viwango vinapanda, hatua ambayo itawawezesha wahusika kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali wanayoshiriki. Kwa upande wake pia Waziri Mwakyembe amemshukuru Waziri Mkuu kwa kukubali kuonana na wajumbe hao, hususan Miss Tanzania ambaye anajiandaa kwenda kushiriki shindano la urembo la dunia Miss World linalotarajiwa kufanyika London, Uingereza Desemba 14 mwaka huu. Naye Miss Tanzania mwaka 2019 Sylvia ameishukuru serikali kwa fursa aliyopewa ya kukutana na Waziri Mkuu na kuongeza kuwa atajitahidi kuhakikisha anatekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwemo kuiwakilisha Tanzania kwenye shindano hilo la Miss World na kwamba anakwenda kutumia lugha ya Kiswahili. Nikupitishe tu pia uendelee kufahamu mambo mazuri kupitia kwenye online TV yetu popote ulipo, kwamba shindano la urembo nchini Tanzania yani Miss Tanzania lilipata kuwa moja ya mashindano makubwa sana hapa nchini. Shindano hili lilivuta hisia za watu wengi sana. Lilikuwa na msisimko wa aina yake na hata warembo wake waliokuwa wakishiriki walikuwa na hadhi na muonekano tofauti tofauti na inavyolinganishwa sasa. Ilikuwa mrembo akishinda taji hili ni ngumu kusahaulika masikioni mwa watu. Shindano hili la urembo liliwahi kufungiwa hapa nchini mwaka 1968 kisha kufunguliwa mwaka 1994. Baada ya kufunguliwa ndipo lilianza kuibua misisimko mikubwa na kuwafanya watu kuwa na shauku ya kutaka kujua nani atachukua taji hilo kila mwaka. Shindano la Miss Tanzania lilipata sifa kutoa warembo wasomi wenye uelewa mkubwa hadi pale lilipofungiwa kwa mara nyingine mwaka 2014. Lilifungiwa kutokana na tuhuma za kupanga matokeo, yani kupanga washindi. Warembo wengi ambao wamepitia kipindi cha nyuma cha shindano hilo ambao leo hii wana muonekano au wanatazamwa kwa jicho la tofauti kwenye jamii kwa kufanya kazi zao zionekane na kujulikana. Wengine wameaminiwa na kupewa nafasi kwenye mashirika makubwa, huku wengine wakiwa wameanzisha miradi, taasisi, mifuko au kampuni zao wenyewe ni wakurugenzi. Sasa unaweza ukaona pia reference hiyo kutoka mwaka 1968 ambako shindano hilo la Miss Tanzania liliwahi kufungiwa na kufunguliwa tena kwa mwaka 1994, lakini pia kwa mara ya pili likafungiwa mwaka 2014 kama utakuwa unakumbuka vizuri. Nafasi nyingine pia kwa Sylvia ambaye ndiye nguli wa Miss Tanzania kwa mwaka 2019 ambaye atakwenda kuiwakilisha Tanzania vilivyo huko London nchini Uingereza Desemba 14 mwaka huu 2019. Usisahau kushare, kulike, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili uungane na timu familia kubwa kabisa ya online TV yetu. Usisahau pia kunifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwenye Instagram natumia jina moja tu, yani K_0TZ. Fanya kunifuata huko pia uwe sehemu ya mafansi wangu kwenye Instagram.